Zuka.
Mzuka shwari dada.
Shwari. Unaitwa nani?
Mi naitwa Kaju Biti au ukipenda Kaju Mpemba.
Sawa. Kaju, kwa hapo ulipofikia ulishawahi kwenda nyumba za wageni, aidha kulala ukiwa safarini au labda ukimpeleka mtu, na changamoto zipi ambazo umewahi kukutana nazo kwenye nyumba za wageni za Uswahilini huku kwetu?
Nyumba za wageni huku za Uswahilini, changamoto ya kwanza kwanza, kwa sababu sometimes unakuta mtu unaenda kujipumzisha, si unajua wageni wamekuja nyumbani, kama mimi nina shughuli shughuli zangu, kwa hiyo unakuta labda wageni wamekuja nyumbani, naenda kujipumzisha nyumba ya wageni, unakuta ukilala watu wanakuchungulia. Yaani hizo ndio changamoto za kwanza yani za gesti za Uswahilini.
Kwani madirisha yako chini chini?
Madirisha yaani watu ni watundu, ni wabishi, yaani unachunguliwa yani. Usipoangalia siku ya pili unakuta umewekwa WhatsApp, Instagram humo huko. Kwa hiyo unakuta unatoa shuka unalipachika dirishani. Yaani unaweka pazia la kwako la ziada.
Au maboksi?
Au maboksi au unakutaka hata godoro lenyewe unalifelisha tu. Unaliweka unalala chini. Maana utajiuliza amekuchunguliaje? Utahadisiwa siku za pili, nakwambia kama ndo bahati mbaya mwenzangu ndo una tezi dume, unashangaa siku ya pili umeingia mtaani unatembea tembea, bwana yule ana tezi dume yule.
Changamoto nyingine?
Changamoto zingine vyoo. Usipoangalia unapata UTI. Yaani kurupu kurupu tu bwana, bora hata utoke nje ukajisaidie nje. Lakini umekurupuka kurupuka mwenzangu, umeenda gesti za kwetu huku Uswahilini, umekwenda chooni, huko unakwenda kukutana na UTI huko. Kwa sababu unakuta choo chenyewe yani mtu anatoka hata mtaa wa pili huko anakuja choo cha gesti.
Wanamruhusu sasa?
Sasa si unajua Uswahilini milango wazi, ingia toka, yani katoka kaingia, katoka kaingia. Hiyo ni changamoto ya pili.
Hajulikani mteja, hajulikani yuko kaja kufanya nini.
Yaani wewe acha tu. Yaani tena ndio usiombe hivyo kigesti cha Uswahilini kiwe kina kikaunta. Basi nakwambia yani hizo kelele hapo. Umekwenda kupumzika zako mwenyewe, umesema leo bwana nyumbani labda mama watoto kanisumbua kidogo, ngoja nikapumzike huko nikalale. Hatuelewani. Hizo kelele ulali. Wanapigana hapo, kuna yani ngumi kasheshe tupu. Nyingine kuna viumbe hao wanaitwa wajomba. Yaani si huku tunawaitaga wajomba. Yaani ukienda hizi gesi zetu za Uswahilini ukilala hivi, unasikia kama umepigwa na shindano nywi. Yaani ujue huyo mjomba, yaani mjomba wamejazana wajomba wale. Ushajua wajomba gani? Kunguni. Yaani hiyo changamoto usipoangalia unaenda nao nyumbani.
Sasa inakuwaje?
Ndio hivyo yani unakuta kutokana na mazingira sio mazuri sana, sio masafi. Watu wanakuja wa aina tofauti. Mtu kaja kaleta kunguni wanazaliana. Kwa hiyo yani wale ulali. Yaani ninavyokuambia utageuka ulali, mbona unaacha hela?
Utarudi hapo kwenye kuacha hela mwanangu, wewe Mpemba unaacha hela?
Mimi naacha, kwani nisiache? Mimi naacha vizuri hela kwa sababu wale wanang'ata sana. Mbu akasome ninavyokuambia. Nyuki nyuki kabisa, akikung'ata na nundu. Uswahili ni hatari.
Haya, kitu gani ambacho ungependa kuwashauri ndugu zetu wa wamiliki wa gesi za Uswahilini au wafanya usafi wa gesi za Uswahilini wazingatie ili mradi kuboresha mazingira namna gani tukilala tu enjoy?
Wabadilike, mambo yanabadilika. Kama mjomba Magufuli anabadilisha nchi. Wabadilishe mijengo yao, waweke vitanda vizuri, watuwekee screen mule. Sio mpaka chogo tu ya hiyo chogo afadhali uwekee hata chogo.
Kuna chogondingo au hamna kitu?
Watuwekee bwana, sometimes sio mpaka uende Movenpick sijui wapi au sijui uende Kinondoni. Hapa hapa kuna mitaa siku hizi barabarani kwetu kuna mitaa ya Mheshimiwa Magufuli bwana.
Hapa Tandale.
Ukitoka barabarani kama uko Ulaya. Kwa hiyo watuwekee hoteli nzuri bwana, tusiende Kinondoni huko bwana. Si unajua si bado vijana vijana
Okay, sawa. Ikitokea sasa unaambiwa hivi kuingia gesti lazima uwe na kitambulisho cha uraia. Utakuwa unakwenda gesti au utakuwa unalala? Je, kitambulisho cha uraia unacho kwanza kabla ya yote?
Kitambulisho ninacho. Nashukuru Mungu kitambulisho ninacho tu. Hiyo sheria kama ataweka mimi wamenikosa, mimi nitaingia tu. Japo usinifikirie nitaingia kwa ubaya jamani. Hamna. Sometimes unaweza kuwa umekaruzana na mkeo bwana. Chumba kichungu, mwanamke mwanamke yenyewe tandale. Mibabe hatari, unakimbia nyumba. Unaenda zako kupumzika, asubuhi upate kwenda kazini.
Bado tuko kwa Manjunju tunazungumza na ndugu zetu lakini sasa hivi kwa kuwa nimetoka kuongea na kaka zangu inabidi tuende tukaangalie, je, kuna upande wa wenyewe wenye nyumba za wageni changamoto hizi kweli wanazo? Na kuna vingine sisi hatuvijui. Hapa panaitwa New Maseka Guest House. Sawa, huku huku changamoto zimekuwa nyingi sana. Nyumba za kulala wageni za Uswahilini zina mengi mno mno kabisa. Odi wenyewe. Mambo.
Safi.
Mbona furaha leo? Wateja walikuwa wengi sana au vipi? Umeachiwa hela?
Teja hili ndio kawaida yangu kuwafurahikia wateja.
Changamoto gani ambayo uliwahi kukutana nayo wateja wako wa huku Uswahilini, wewe kama mfanyabiashara wa nyumba hii? Nigeria ilikuja ikawaje?
Alilala vizuri. Asubuhi alipoamka akasema, dada samahani, naomba kaninunulie dawa ya mswaki na mswaki. Nikaenda dukani kununua dawa ya mswaki. Niliporudi nikakuta amefungua mlango wangu, akachukua ufunguo, akaingia ofisini, akachukua hela ilikuwa shilingi 10,000, akaondoka nayo. Ndio sikumuona tena.
Kwa hiyo unataka
Nilimuona tu anakata uchochoro ule wa mwisho kule, kageuka nyuma, ndo kimya moja kwa moja mpaka leo hii.
sasa wewe usimuitie kelele za wizi.
Utamuona wapi tena? Kashakimbia vichochoroni huko, namuona mimi navijua vichochoro vya huko.
Haya, kaiba 10,000 alafu alilala chumba cha shilingi ngapi? Yaani nataka kujua wewe na yeye nikapata hasara.
7,000. Kapata faida yeye, chumba cha 7,000 na faida shilingi 3,000.
Ehe, na hiyo changamoto nyingine ya mtu aliyokubebea simu ilikuwaje?
Yule alilala chumba hicho hapo. Alivyoamka asubuhi, mimi mlango nilijisahau, niliuacha hivi. Sasa nikopo hapo. Alivyotoka ndio akaingia huko. Akachukua simu, akaondoka mpaka pale. Mimi nikamuita wewe, akawa ananiongelesha kwanza, mama Selina, mama Selina, ujambo, mambo vipi? Nikasema salama, lakini baadaye nikashtuka, nikawahi kurudi ndani. Nilipoweka simu yangu sijaikuta. Nilivyorudi nilivyoona simu hamna, nikaanza kusema yule kaniibia simu yangu, simu yangu kubwa lakini nimeizima. Kuna mtu alikasema, "Wa nani, taja namba zako." Nikasema hata nikitaja isaidi sababu nimeizima. Nikakimbia mpaka pale dukani. Nikamkuta kijana mmoja, nikamtuma akaenda kumfuata, akarudi. Kuja kurudi ndo akaanza kilio kama wamefiwa bibi na bwana. Nilienda mpaka polisi, wakaja wakamchukua, wakampeleka. Kabla hatujahojiana mapolisi na tena wakamtoa sijui kwa zamana. Tukaenda tena siku ya pili yake, mimi nikawahi kufika pale, bado hawajafungua kituo. Walivyofika wakasemaje, hapa tumekuja tuwapatanishe. Kwa hiyo wewe kaka Fredi na wewe mama mkaongee mkiwa wawili, muyajenge ili huyu mama apate haki yake. Yule kijana akasema mimi kukubali haraka haraka kama nimeiba inakuwa ngumu. Mimi bwana kukubali kama nimeiba haiwezekani na siwezi nikalipa hivi hivi. Nikamwambia ndugu yangu, tabia zenu nazijua kama nyinyi vishandu. Na watu wengi wanalala pale na wajua, lakini hawajawahi kunifanyia kitendo kama cha kwako. Wewe ndo mtu wa kwanza pale. Unaweza ukanizuru mtu mzima kama mimi? Ah, basi mama tuvumiliane. Kama unataka nikulipe, uwezo wa kukulipa simu kama yako sina, na uwezo wa kukulipa hela sina.
Mteja alishakusahau kitu chake cha thamani na wewe kweli ukakitunza kutoka moyoni, akaenda akarudi akakikuta.
Si ndio kama hivyo shilingi 40,000 nimemtunzia. Mtu anaweza kaacha simu na anaikuja anaikuta. Akiacha lazima akikute. Lakini mteja sio mwaminifu, hata kishuka kimechoka na kibeba yeye anaondoka nacho.
Kweli?
Ha? Anafunga huko labda kwenye kama hivi kavaa nani suruali na koti anafunga kwa ndani hapa di na kikoti akifanya hivi, dada kwa heri. Wewe kuja kuangalia chumbani shuka ndio lishaondoka tena.
Na yeye kashafika mbali unakwenda.
Aya, hata ukimkimbilia umpati, umuoni.
Haya, sasa vipi kuhusu yule mtu aliondoka na simu? Umeshaonana naye labda mmemalizana au mna mpango wa kumalizana?
Leo ndio nimeonana naye tena, amesema atakuja, ndio sijajua atakuja saa ngapi. Ndio ana malaria amekuja mseto. Wewe unacheka, si ulikuwa naye pale kwenye nini biashara zako? Na wewe ulikuwa unamsaidia kucheka eh?
Atakuwa alikuwa na mseto unajua kali, labda alikuwa anampa samaki kidogo apate kula.
Hamna lolote.
Haya basi mimi nikushukuru, nitakuja kulala. Chumba shilingi ngapi?
Chumba kwa saa kuanzia asubuhi mpaka saa 11 vyumba shilingi 10,000 kwa shilingi 8,000. Ikifika usiku shilingi 8,000 kwa shilingi 10,000.
Kaka mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Suma.
Suma. Aya, Suma niambie kakaangu, ushawahi kuhudhuria nyumba ya wageni?
Ndio.
Unaweza kuniambia ni kitu gani ambacho nakikumbuka kiliwahi kukukumba au changamoto gani uliwahi kukutana nayo? Maana kuna mtu mmoja aliniambia bwana, mimi nenda nyumba ya wageni sikujua nimetoa 15,000 yangu nimekutana na kunguni sio nchi hii. Wewe changamoto gani uliwahi kukutana nayo? Hasa hizi za huku Uswahilini kwetu.
Mimi changamoto niliyokutana nayo huko Uswahilini kwetu, unakuta labda mtu umetoka labda umeenda sehemu kama ile kujipumzisha. Kwa sababu ile nyumba za wageni sio kwenda labda sometime na wanawake tu, unaweza sometime mwenyewe ukasema naenda kujipumzisha kwa ajili ya uchovu.
Kweli.
Sasa unalala mara dakika 0 mara unasikia huku mara watu wanapigana, labda mtu labda kafumaniwa na mke wa mtu. Unakuta usingizi wenyewe sometime upati. Yaani ndio hivyo, yani changamoto ambazo mimi nazozijua mimi katika masuala hayo.
Purukushani.
Purukushani purukushani.
Haya. Sasa wewe kama wewe umependa sana unavyoelezea kwamba unaendaga kupumzika, si tu lazima kwenda kukutana na watu kimwili. Unaweza kuniambia yani unawashauri nini hawa wenye hizi nyumba za huko Uswahilini za wageni? Unawashauri nini hasa? Maana changamoto zimekuwa nyingi, kila mtu amekuwa akitoa malalamiko.
Mimi ninachowashauri kwenye nyumba za wageni sasa hivi waende watu na haki zao. Yaani sasa hivi waweke hata sheria unapoenda kwenda kuzuia kwenye nyumba za wageni, labda aje mtu na cheti chake cha ndoa, mtu na mke wake, ili kuepusha ile matatizo. Kwa sababu sometimes wengine unakuta tu matatizo, tumekaa tumetulia, mizozo tu muda wote.
Haya, kuna kuanzia mwezi wa 10 kuna baadhi ya Kuna baadhi ya hotel ambazo ziko kwenye system za utalii zinatakiwa watu wanaoenda kule waanze kutoa vitambulisho. Yaani pale unavyoingia unatakiwa na kitambulisho chako cha uraia. Kama huna kitambulisho cha uraia hauingii guest, hauingii hotelini. Wewe kama wewe unalizungumziaje hili? Unatamani na guest za huku ifike hii system watu wanaoingia wawe na vitambulisho vya uraia, na unahisi kwa nini wameamua kusema hivi?
Mimi naona sawa tu, hata huku Swahili inatakiwa sheria kama hiyo ili kuepusha ile mikusanyiko ya watu wengi kwanza kabla ya yote na mizozo inayoendelea.
Mambo vipi?
Fresh.
Hebu niambie, ulishawahi kwenda sehemu kukutana na jina lako limeandikwa wiki 3 zilizopita afu unashangaa hujakuja hiyo sehemu una mwaka?
Yeah, sasa kwenda na unaenda, so unafika pale kuna majina yanaandikwa, unaweza kulikuta jina lako lipo, utasikia wewe ulikuja juzi.
Ilikuwaje?
Yote sikufananishana, yani mtu umefanana na mtu fulani, mtu anaweza akaja akaandika jina lako. Bwana andika Saidi, kutokana na nini yeye ajiepushe yani. Sionekane kama mbaya au jina lake labda linafahamika mtaani, anaweza kaandika jina lako ili kumponya yeye apate kuingia guest.
Kuna baadhi ya watu wana mageto yao fresh tu, lakini katika kubadilisha mazingira na kupata usingizi mnono wanakwendaga kupumzika kwenye nyumba za wageni. Je, wewe ushawahi kufunga safari mchana au jioni kwenda kupumzika tu bila hata na mwanamke, wewe mwenyewe tu kurelax kupata upepo wa guest? Ushawahi kwenda kupumzika?
Kwa mimi sijawahi kufikiria hivyo kutokana na sababu fulani hivi.
Sababu gani?
Unaweza kusema mchana utoke ghetto hivi labda kwa rafiki zako uende kulala guest. Napo guest sio kwenda kupumzika, ni useme upumzike, kwa kweli hapana.
Kwa nini?
Maana migomvi mingi wanatokea guest. Watu wanaenda na haki za watu, kwake anapo. Mtu anaenda na mke wa mtu, mtu labda kapewa tu fununu, bwana mke wako hapo sehemu fulani, anakuja anapiga kelele. Kwa hiyo ile kelele inakufanya hata sisi
Azipungue.
kelele. Si lazima wagombane, wakigombana sasa wewe upo ndani inakuwaje? Na uwezo ukatoa mamlaka wote kutoka nini nyumba cha wageni sio kwako.
Ya wageni. Sawa. Kwa haraka haraka ukisikia nyumba za kulala wageni Uswahilini au gesti za Uswahilini, wewe pichani kuna kujia kitu gani? Mimi kwa haraka haraka ukiniambia gesti za Uswahilini kuna vitu vinanijia tu, kina click faster kitu fulani. Wewe kama wewe nikikwambia mwanangu gesti, au ukipita ukiona gesti ya Uswahilini haraka haraka nakujia picha gani?
Uswahilini kama unavyojua. Uswahilini bwana tofauti na mjini labda kwa shua. Uswahilini ni uswahilini, hata ukienda guest ya uswahilini utakutana na vitu vya Kiswahilini tu. Ndo kama matatizo hao na watu wanazungumzia kelele nini. Unajua uzunguni mtu hawezi kupiga kelele na maisha yako, umetoa hela yako ndefu, na hata ukipanga uzunguni na uswahilini kwanza different tofauti yani. Uzunguni una enjoy, umetoa hela yako, hata mhudumu anakusimamia wewe nini unachotaka kutokana na umetoa hela ndefu. Lakini uswahilini sisi kajamba 8, 3,000, 4,000, 2,000, 5,000. Kawaida hizi mtu hata kufanya unyama hivi 4,000, anaweza akakurudishia 4,000 yako kaondoka, hata ukitoka ugomvi wote yani unadharulika sana, ndio maana uswahilini. Wanaenda kiubabe.
Kwa kweli, vipi mazingira ya ndani yanakuridhisha? Kuna feni, kuna nini? Nataka tu kufahamu. Mnaenda pale mna enjoy, mnaenda tu ili mradi kwa sababu hutaki kumleta mwanamke kila mwanamke nyumbani kwako.
Kwa mimi ninavyojua uswahilini kama uswahilini mtu unaenda tu mradi ukute kitanda na godoro. Unaweza kaenda tu uswahilini uwekee sio IC, sio uwekee sio vitu kibao nini kelele, unaweza kaekewa uswahilini. Ndio mambo yote ya uswahilini.
Hebu bro niambie, wewe kwa haraka haraka unaendaga kule, una enjoy au unaenda kwa sababu hutaki tu kuleta nyumbani watu, kila mwanamke kumleta nyumbani, au hutaki tu kila siku kulala nyumbani? Unapata huduma zote, mashuka masafi nini na nini na nini.
Kuhusu swala la mashuka, mashuka yanakuwa masafi muda wote. Na kuenjoy mtu unaweza kaenjoy kwa namna moja au nyingine. Sema watu wanashindwa kutofautisha, wanaweza kufikiria wao kama nyumba za wageni ni sehemu labda za kwenda kukutana tu labda na mwanamke. Sometimes unaweza kuwa kwenye safari labda mnasafiri. Si unajua magari usiku labda yeye anazuiliwa kutembea. Mnaweza mkaambiwa bwana sasa mmefika sehemu unaenda kulala, watu walala kwenye gari. Sasa mkitoka pale lazima mnakuta labda watu wanne, labda mnaweza mkachanga mkashare guest moja mkalala. Kwa mimi ninavyofahamu, yaani ni sehemu moja hapo tu ya kupumzika vile vile. Ukiachilia mbali na kukutana na mwanamke.
Wakaka wamekuwa wengi sana kwenye haya masuala ya nyumba za wageni. Toka natoka huku Mwananyamala mpaka huku Tandale, kote wakaka. Wadada nimepata mmoja ambaye alikuwa ni mhudumu na sasa hivi niko na mdada mwingine. Dada, habari?
Habari zangu nzuri.
Kwanza mashallah, unang'aa, unapaka nini shoga yangu kabla ya yote?
Hamna, yani unajua tu mwanamke kujipenda, losheni nini ili uwe vizuri kama mdada, uonekane kwenye jamii.
Halo, sawa. Hapo uko kazini au uko nyumbani?
Mimi hapa ni nyumbani, lakini hapa hapa pia tunajishughulisha na mama ntilie.
Mama ntilie wa Uswahilini nasikia wanawekaga hamira kwenye ugali, ni kweli?
Na mimi nasikia hivyo hivyo, lakini mimi sijawahi kufanya hivyo. Chakula changu hapa kote chama wanakipenda na wanakifurahia kwa kweli.
Wakinikosa mimi huwa wanalalamika sana.
Uswahilini kuna tabia mnauza matandu, mnauza ukoko, mnauza na ubwabwa wenyewe. Hebu niambie matandu shingapi, ukoko shingapi? Maana nasikia kila kitu kina bei yake hapa.
Makoko, yani matandu sasa hivi hatuweki. Makoko tunauza buku, wali kuku tunauza 2000 mpaka 2500 na pilau, tunauza wali nyama 1500 hivyo yani.
Sasa kuna ule ukoko mwingine unaganda kwenye sufuria hata ukikwangua ukwandu au gwandu au toki. Nyinyi ukoko huo mnaupataje mpaka unapata kiasi kikubwa cha kuuza ukoko buku? Na kwa nini ukoko unauza buku? Maana ukoko mwingine unaumiza meno, kwa nini usitoe 500 au ukampa mtu nyongeza?
Hapana, si unajua katika kutafuta ndugu yangu, yani unaweza ukasema ngoja nipate hapa buku na chakula chetu wanakipenda. Kwa hiyo wenyewe tunajua jinsi ya kufanya, yani unakuwa laini, wanakula na wanafurahia wateja zetu.
Unaweza kuniambia katika maisha yote ulioishi mpaka kufikia umri huu, ndugu yangu, ulishawahi kukutana na changamoto yoyote kwenye nyumba za wageni? Aidha ulienda nyumbani mkoani, nyumba imejaa, uko na bora kwenye nyumba za wageni, au hata papa kwenda kupumzika tu pembeni nyumbani kuna ghasia hapa na pale, changamoto ipi? Au kama haujawahi kwenda, uliwahi kusikia rafiki yako alikuhadisia au stori za mtaani za hapa na pale, bwana mimi nilienda sehemu fulani guest hiyo balaa, kuna 1 2 3.
Changamoto zipo kwenye magesti, watu wanalalamika, wengine wanapigwa chabo, hivyo yani nazisikia mimi, hazijawahi kunikuta. Kwa mimi nimeolewa na mume wangu, kwa hiyo huwa sifanyi hayo mambo na siendi huko gesti.
Ukiachana chabo, kitu gani kingine?
Labda unakuta mtu labda si unajua Uswahilini, kuna wezi wanakata madirisha, umeona ile wanaibiwa, kwa hiyo unajikuta mtu umeamka asubuhi, suruali haipo, hivyo yani.
Hiyo kwenye suruali haipo, nimevuta picha kidogo, unarudije nyumbani? Hapo sasa unaanza kuchanganyikiwa, unajifunika shuka, unaondoka mpera mpera. Gesti zetu za Uswahilini au nyumba zetu za kulala wageni huku Uswahilini zimekuwa na changamoto nyingi sana. Tukisema tuanze kuziongelea leo hatutomaliza. Tumeanza Mwananyamala, tuko Tandale hapa, nitatoka nitaenda mpaka Mabibo. Haziishi. Lakini muhimu kabisa ndugu zanguni, cha kuwaambia, tupunguze namna gani huko kwenye mambo zetu za wageni tupate kupumzika. Sio kila mtu anaenda kule anaenda kwenye mambo mengine. Wengine wanaenda kupumzika tu nyumbani kuna ghasia, apate moyo kusuzika, si ndio?
Ni kweli kabisa. Mtu anaamua tu kwenda labda kupumzika, akalale, umeona labda nyumbani kuna makelele, si unajua watoto. Anaweza labda akarudi nyumbani mapema akajikuta alali yani. Na hivi kaamka labda toka saa 11, kwa hiyo anaona ngoja nikalale ili nipate kupumzika. Sio kama watu wanaoenda guest labda wanaenda kufanya ufuska, sio kweli.
Sawa. Kitu gani wewe unaweza kuwashauri hao wanaomiliki hizi nyumba za wageni huko kwetu Uswahilini? Kwa maana kumekuwa na malalamiko, watu wengi wamekuwa wakisema wanaibiwa, watu wengi wamekuwa wakilalamika wanapigwa chabo. Wewe kama wewe uko huku Uswahilini na huo unaenda kupumzika, au mashoga zako, ndugu zako, wageni wakija nyumba ndogo unaenda kulala Uswahilini huko kwenye hizo nyumba za wageni, ungependa kuwashauri nini wao wamiliki wa hizo vitu, waboreshe nini?
Waboreshe yani ulinzi, waboreshe ulinzi, yani wanani biashara zao, yani tuseme watafute hata watu labda kuwa wenye tabia hizo waache hivyo yani.
Ulinzi uimarishwe. Mimi mwenyewe kisimu changu hiki hiki laini moja leo nimekiweka pale mezani, nimeamka hakipo. Nawasiliana vipi mimi na wafanyakazi wenzangu, bosi wangu, biashara zangu? Jamani, Waswahili tunasema hivi, kusindika sio kufunga. Mpera mpera, mgundi uko hewani. Subscribe YouTube channel ya CLOUDSMEDIA kupata yanayojiri Mgundini. Engineer nipo nakuletea habari za Uswahilini barabara kabisa eh. Wenyewe wanakuambia hivi, lipo lakini kama alipo ujue linakuja. Ili mradi mtu kalinukuu basi ujue ndo hapa hapa utalipata.